Welcome to the broadcast. Our sign language interpreter is Maresha Witi and I am Ashley Mazuri. Now let's begin. Tension is high in the Turkwel region along the West Pokot-Turkana border following renewed bandit attacks targeting gold miners. Two people were killed on Friday at River Choromum after they were ambushed by suspected bandits from the neighboring Turkana County while searching for gold. The attack, believed to be retaliatory, has disrupted mining and business activities in an area that had enjoyed 6 years of relative peace. The resurgence of insecurity has caused fear and panic among residents, with many now spending nights in bushes and caves for safety. On Saturday, Kapenguria MP Samuel Moroto and West Pokot Sub-County Deputy County Commissioner Wycliffe Munanda led a delegation of leaders and security officers.
Kila mtu amekuwa concerned na mambo ya security. Kuna hapa area ya Lorogon, kuna ASTU na hapa tuko na jeshi na police na pia AP. Sasa tunataka kwa, na NPR sasa imewekwa both sides kila mahali. Nataka watu wa security, mkora ni mmoja na lakini nataka kuharibu kila mtu.
Baada ya wiki mbuzi ingine imeibwa. Baada ya wiki moja tena mbuzi ng'ombe ikaibwa, ng'ombe 9 ya mzee anaitwa Lokochil. Na hiyo ng'ombe ilipoenda ikalala Lorogon, baada ya Lorogon ndio ikaelekea tena huko ng'ambo. Sasa kashangaa hii mambo gani? Ndiyo imeleta hii usosano. Msosano imekita mizizi, kwa hivyo sasa uadui iko.
Sasa tukae aje? Tuishi aje? Tunaomba malazi, hakuna mahali pa kukaa. Utakaa kwa mtu siku mbili tatu, Biashara hakuna. Au mama anahangaika.
Lakini kwa sasa mambo yote yametulizwa, shughuli ya watu imekuja kama kawaida, kwa sababu usalama ipo. Asasi za usalama wamehakikisha kwamba usalama imerejea.
Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi has commended the